Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Tuna taarifa za hivi punde kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ambayo imeitoa kuhusiana na club ya Yanga ama Young Africans ambayo kwa mujibu wa taarifa hii imefungiwa kufanya usajili. Kwa nini imefungiwa kufanya usajili, ipoje na itakuwaje huko mbeleni? Basi ngoja nikuletee taarifa hii ambayo imetolewa na TFF hivi punde. Inasema hivi: Klabu ya Young Africans iliyopo ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Taarifa hii ambayo haijaainisha Yanga imefungiwa kwa muda gani, itafunguliwa baada ya kufanya nini, ama ikitimiza matakwa haya ambayo inapaswa kutimiza itafunguliwa, au kamati ya nidhamu hii ya FIFA baada ya kupokea hicho ambacho klabu ya Yanga inapaswa kufanya watatoa maamuzi gani? Na sisi tunasubiri kuona ufafanuzi zaidi wa taarifa hii ambayo bado pia ina taarifa nyingi ambazo hazijaandikwa, lakini kwa sababu imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na sisi tunakuletea, lakini baadaye tutakuletea ufafanuzi zaidi baada ya kujiridhisha kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Lakini sasa baada ya taarifa hii tu kutolewa, nikaenda kupitia kwenye comment kwenye peji ya TFF ambapo watu baada ya kuiona hii taarifa wameenda comment. Lafali anasema kumekucha, ndio madhara ya kiongozi mkuu, kila kitu kushikilia wewe, hakuna separation of power. Oh, mo mjanja mjanja. Haya, wenye ile imekuwaje? Hamlipi madeni mpaka mnafungiwa. Lavida Memes anasema mtagi Ahmed Ally aje atuchambulie na hii. Gidio Ndangala anasema tayari kombe la Kolo moja limetiki. Mafanikio msimu ujao ya Kolo, Yanga kufungiwa na FIFA kusajili. Haya, mzee wa njiwa huyu shabiki wa Yanga anasema taarifa umekaa kiuni. Sasa mchezaji gani? Mbona hatuelewi? George Sailen msimu ujao yani ni hum tu. Dickson Mpilipili, mchezaji huyo husika ni nani? Hii taarifa haijitoshelezi. Hizi ni baadhi tu ya comment ambazo nimekutana nazo kwenye peji hii ya TFF, kama ambavyo nimekujuza pia kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo inaonekana vinahitaji ufafanuzi zaidi kwenye taarifa hii, lakini jambo la muhimu la kujua kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga imefungiwa kufanya usajili. Kwa muda gani, itakuwaje? Basi tusubiri kuona taarifa zaidi. Wewe una maoni gani? Tuandikie hapo chini. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, fanyia hivyo hivi sasa, na tunakupa kile ambacho unastahili.